Leo tumekuwa na bonanza la wafanyakazi wote wa Mati Super Brand Limited. Tumeshiriki michezo mbalimbali, kwanza kwa ajili ya afya zetu na kujenga umoja wa kampuni yetu. Na leo kampuni yetu ya Mati Super Brands Limited imetimiza miaka 5 tangu kuanzishwa kwake. Kwa hiyo pia tumekutana ndani ya tarehe 31 tutasherekea miaka 5 ya kampuni yetu. Kwa hiyo hivi vilivyoanza sasa hivi ni baadhi tu ya vionjo vya kuifikia siku yenyewe ambayo ni tarehe 31 kesho kutwa.
Miaka 5 tunajivunia nini sasa?
Kwa kweli miaka 5 tunajivunia mambo mengi. Wakati tunaanza hii kampuni ilikuwa imeajiri watu watatu tu. Sasa hivi hapo ukiangalia, umeona watu wako wangapi hapo nyuma. Watu ni wengi, kampuni imekuwa kubwa, tumeweza kugusa maisha ya Watanzania wengi. Watu wengi wamefanya biashara na sisi, wamepata faida, wanasomesha watoto, wanajenga majengo, wanafanya shughuli nyingi za kijamii. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa kuanzishwa kwa kampuni yetu kumekuwa ni chachu ya kuchochea maendeleo kwenye jamii ya Watanzania kwa wanawake na wanaume. Na pia imekuwa ni chachu ya kuchochea maendeleo ndani ya mkoa wetu wa Manyara na hasa kwenye mji wa Babati. Kitu kikubwa sana ni kwa ajili ya kujenga umoja kwa wafanyakazi. Kwa sababu tunapokutana kwenye michezo kama hii, kuna michezo mingi ambayo tunaifanya ambayo inasababisha watu kujijenga kwa pamoja, watu kuumiza kichwa, kujadiliana, zoezi tunafanyaje, tunafikiaje malengo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi kama viongozi wa kampuni tunafanya kila wakati kwa ajili ya kujenga timu, kuweza kuifanya timu kuwa pamoja. Sisi kitu kikubwa tunaona matunda makubwa wakati serikali ina facilitate wafanyabiashara, especially wafanyabiashara au wawekezaji wa ndani. Serikali inapofacilitate wafanyabiashara wanapata fursa nyingi na kufanya biashara ambazo zikipata faida, mtu wa kwanza kunufaika ni mwananchi mwenyewe, kwa sababu sisi tunapofanya biashara tunalipa kodi na serikali inakusanya kodi, inakwenda kujenga barabara, inakwenda kujenga hospitali, inakwenda kujenga mashule. Kwa hiyo na sisi pia tuna feel proud kwa yale ambayo tunayafanya na maendeleo tunayaona. Sasa hivi serikali inapeleka pesa nyingi sana kwenye wilaya, kwenye mikoa kwa ajili ya mambo mengi ya maendeleo. Hasa kwenye mkoa wetu wa Manyara, hasa mji wa Babati. Mji wa Babati hauna viwanja vya michezo. Unaona viwanja vya michezo ni mpaka tuje sehemu kama hizi ambazo ni shule kuomba kwa ajili ya kufanya michezo. Na wakati mwingine inakuwa ni vigumu sana kupata ratiba kama wanafunzi wanakuwa bado wako shuleni, kwa sababu vimejengwa kwa ajili ya matumizi ya wanafunzi na sio kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo serikali iangalie iweze kuboresha viwanja vya michezo vilivyoko ndani ya mkoa wetu wa Manyara, hasa mji wa Babati, ili wapenda michezo waweze kuweka michezo kwa ajili ya afya zao na pia kuburudika.
COVID namna gani imeathiri biashara?
COVID ilikuwa ni janga. Sisi kama sisi tulijipanga katika namna nyingi kuangalia ni namna gani tunaweza kwenda kwa kipindi kile COVID inatokea, bado masoko yetu yalikuwa ni madogo. Kwa hiyo tulichokifanya ilikuwa lazima tutanue soko ili at least kampuni iweze kusustain. Hali ilikuwa ni ngumu kipindi cha COVID, lakini tulipambana kwa mbinu ambazo tulikuwa nazo mpaka kampuni ikaweza kuvuka salama, na sasa hivi mambo yamerudi kawaida na biashara zinakuwa. Sisi tumekuwa tukisupport mara nyingi, kulikuwa kuna timu ile ya polisi na baadaye ikawa haipo tena, lakini kumekuwa kuna timu nyingine za shule, UMISHUMTA, UMISETA. Tumekuwa tukijaribu kusapoti watu wengi ambao walikuwa wakitufikia waweze kufikia malengo yao. Lakini kwenye upande wa michezo moja kwa moja, mchezo sio mmoja tu kwamba ni wa football, kuna michezo mingi. Hapa kumekuwa kuna mchezo wa basketball huko Manyara pia tumekuwa tukiwa sponsor, kumekuwa kuna michezo ya volleyball na michezo mingi ambayo imekuwa ikifanyika ambayo sisi tumekuwa pia tukidhamini. Na sio hapa tu, kwa nchi nzima, kwa sababu sisi kampuni yetu ni kwamba tu makao yake makuu yako hapa Manyara, lakini bidhaa zetu tunauza nchi nzima. Kwa hiyo haya mambo ambayo tunayafanya Manyara tunayafanya nchi nzima, tunayafanya Mara, tunayafanya Mwanza, tunayafanya Kigoma, tunafanya Dar es Salaam, tunafanya Tabora, kila mahali. Unazoona activities zinaendelea Babati, mikoa yote ni hivyo hivyo tunafanya.
Hakuna. Gololi sasa.
Oyo! Eh?